Mwanetu vipi? Kuna mwamba anamuulizia anaitwa Jackson, unamfahamu?
Jackson, hapana, simpati.
Au mpate? Yule mwamba kaja mtaani akachukua sabufa mwanangu mtaani. Sana mtafuta kisenge. Sema nini? Yule mwamba atalisoma. Yule mwamba mimi namtafuta. Sawa? Kama utabahatika kumuona mwanangu au wewe nielekeze yule mwamba mimi namtafuta kinoma noma.
Fresh, lakini huyo mtu hata simpati.
Au sio? Sema nini baridi mwanangu?
Poa poa.
Hamna no.
Fresh.
Vipi? Jamaa mbona kama kaja kwa shari? Kuna tatizo?
Kuna mtu aliiba mtaani kwao ndo kuja kumuulizia.
Ah, okay. Kwa vipi ndo unaenda kazini?
Kazi wapi, mihangaiko tu.
Unajua siku zote kazi ambayo haikupi furaha basi ikupe pesa. Ukikosa vyote basi achana nayo, unapoteza muda, hiyo sio kazi.
Wewe umekuja mjini juzi tu, unajua nini?
Nachokijua ni kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanikiwa akiamua kujitoa na kupambania ndoto zake.
Kuona semaje?
Ah, unajua nimefikiria nikaona kurudi kijijini sio kweli. Kwa hiyo nimeona bora nibaki tu hapa mjini nipambanie ndoto zangu nikiwa hapa mjini.
Una ndoto gani?
Kama yako tu, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ana ndoto ya kufeli, wote tuna ndoto ya kufanikiwa.
Zingatia kuwa sitaki usumbufu wa aina yoyote ile. Nimekusaidia sehemu ya kulala tu na sio vingine.
Shebi njoo. Jana nimepata taarifa zako umewahi kuondoka kazini. Na leo unachelewa kuja kazini sasa saa ngapi?
Bosi, jana wateja walikuwa hamna.
Sikiza nikwambie kitu kimoja Shabani, kama umetoka kazi sema. Sio kwa baba yako hapa, tunaelewana? Kama umetoka kazi ondoka. Tunaelewana sijui?
Nisamehe basi.
Hebu nenda bwana. Shebi njoo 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 njoo. Hela jana ipo wapi?
Hela jana bosi ilikuwa ndogo afu niliwahi kufunga, kwa hiyo leo nitafidia leo.
Ah, nenda fanya kazi.
Waboy. Shwari kama kama.
Kama kawaida.
Yeah. Mwanangu mimi nafikiri unifahamu. Yeah, lakini niko mtaani hapa na toka juzi niko hapa, kwa hiyo in short sina mishe mwanangu, lakini mishe za kuendesha boda mwenyewe naelewa. Kwa nilikuwa naulizia mwanangu taratibu ukoje wa kujiunga hapa, kwa sababu hizi mishe za boda boda mwenyewe nazielewa.
Kujiunga na kijiwe au sio? Ah, pikipiki unayo?
Sina, lakini si ndio hivyo, ndio maana nakuulizia mwanangu. Na ningepata pikipiki hata ya kuendesha kwa day waka ni sawa, lakini target nipate hata mkataba. Yeah.
Sasa hapa mchongo uko vipi?
Yeah.
Kuna mwenyekiti, yani kuna uongozi hapa.
Vipi mwana?
Kama kawaida.
Kwa nataka kukodisha chuma mwanangu kwa siku ya leo, siku nzima yani.
Nzima naelekea wapi?
Naelekea Sinza mwanangu, kuna mwanangu ana party, sinaelewa. Kwa hiyo sitaki kutokea kinyonge.
Au sio?
Yeah.
Sinza kule shilingi 50,000 kwa siku nzima.
Da. Legezee kidogo basi mshikaji wangu.
Kama shilingi ngapi sasa hapo nipunguze ili tuondoke?
Hata 40,000 toa 10 mwana.
40,000 nilipi mshikaji wangu? Ongezea ongezea hapo, sijui nafanyaje. Au kama vipi nenda kapande daladala.
Kwani ukienda na daladala shilingi ngapi mwanangu?
800 tu.
Ha? Kwa yani 800, kwa hiyo unamaanisha nenda irudi ni 1600. Alafu nataka uchukue pikipiki 40,000. Ah, mwanangu wewe bado hujajitambua. Yaani unataka uchukue 40,000 siku nzima ili tuonekane umeenda na bodaboda.
Bwana sikiliza brother. Ngoja kwanza.
Mimi na mchana huyu mwana bado hajajitambua kwa sababu upendo wa kweli haupo hivyo. Mtu hawezi yani mtu kama anakupenda anakupenda tu, hawezi kukupenda tu kwa sababu anakuona na kitu mwanangu. Yaani wewe inabidi ufikirie mwanangu, jitambue, jitambue.
Bwana sikiliza brother.
Utafeli sana kwenye maisha ukiwa na mtaratibu.
Brother unaniharibia timing zangu, sawa nasikia?
Yaani hapo utafeli sana kwenye maisha. Au mshikaji na mchana mwanangu.
Hapo unakuwa unaniharibia mimi dili langu mwanangu. Wewe umekuja hapa unataka kujifunza masuala ya ngoma inakuwaje sasa?
Wewe sijitambui.
Oa, mbona unatuletea mapepe mshikaji wangu?
Oh, hapo.
Chako umeleta noma.
Basi mimi ngoja basi niondoke.
Baridi jiche.
Vipi, mbona kinyonge mwanangu? Kuna tatizo? Chukua basi andazi mwanangu.
Kula tu.
Unaonekana huko sawa. Vipi, kuna tatizo kwani? Umekuwaje huko ulikotoka?
Sasa hata ukijua utanisaidia nini?
Maana ya maisha ni kujua kulinganisha mazuri na mabaya. Ufunguo wa furaha upo ndani yako, na unaweza kubadili mtizamo wako ukatambua kuwa furaha ni chaguo sahihi katika maisha.
Hutaki kuishi bila furaha kwa namna yoyote.
Kuwaje?